Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata alkiram, barakallahu fikum. Tuendelea na silsila hizi za kupokea mwezi wa Ramadhan na kujiandaa kwa mwezi wa Ramadhan. Leo tuendelea na halaka ya pili ya kisomo cha risala ya Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala inayoitwa Istiqbalu Shahri Ramadan. Istiqbalu Shahri Ramadan, namna kupokea mwezi wa Ramadhan. Tulitangulia tukasoma darsa ya kwanza, ndani yake kukawa na mukaddima na maelezo ya ubora wa Qur'ani ambayo kwamba imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tukafahamu kuwa tumeamrishwa au kupitia kwa Qur'ani tumejua mambo mengi ndani yake. Ala kulli hal, leo tuingia halaka ya pili au darsa ya pili, tukiendelea kusoma na maneno ya Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala. Leo ataelezea ubora na fadhila za mwezi wa Ramadhani. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala: أمر الله عز وجل بصيامه شكرا لنعمة القرآن. Allah mwenye izza na ukubwa ameamrisha kufunga huo mwezi wa Ramadhan ili kushukuru neema ya Qur'an. Wa ni'matu al-Qur'ani ni'matun la tuwaziha ni'ma, ni neema ambayo kwamba hailingani wala haikaribiani neema nyingine yoyote, neema kubwa sana. Fallahu subhanahu wa ta'ala anzala al-Qur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Sema basi Allah aliyetakasika na kutukuka ameiteremsha hii Qur'ani kwa ulimi wa lugha ya Kiarabu, yani ulimi wa Kiarabu uliokuwa mbainifu zaidi, yani wenye kubainisha na kufahamika, mfasaha. Imeteremka Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Waja'alahu baqiyan fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila yawm al-qiyamah. Allah kaijalia Qur'ani ni yenye kubakia kwenye huno umma wa Mtume Muhammad sallam hadi siku ya Kiyama. Yastadhkiruna minhu alwaqa'i', wanajikumbusha ndani ya hii Qur'ani au kupitia na hii Qur'ani matukio yaliyotokea. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, wayakhudhuna minhu alahkam, wayakhudhuna minhu alahkam, na wanachukua kutoka ndani ya hii Qur'ani wanafaidi kujua hukumu. Wayatabayanuna minhu alibar, na wanapata ubainifu kutokamana na hiyo Qur'ani, ubainifu wa mazingatio, yani wanafahamu, wanapata kuzingatia kutokamana na hiyo Qur'ani. Wayatahakamuna ilayhi inda al-ikhtilaf, na wanaenda kujihukumu kwa hiyo Qur'ani pindi inapopatikana ikhtilafu baina yao. Qala ta'ala, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na lolote katika mtakaokhtalifiana basi hukumu yake ni kwa Allah tabaraka wa taala. Sema Sheikh rahimahullah taala, inna hadha ash-shahra fadluhu au faddalahu Allah azza wa jalla bitafdili al-Quran alladhi anzalahu fihi. Hunu mwezi hunu wa Ramadhan Allah azza wa jalla ameufadhilisha, ameuboresha kuliko miezi mingine kwa ule ubora na fadla wa ile Qur'ani iliyoteremka ndani ya mwezi huu. Wa amara bisiyamihi wa qiyamihi, Allah tabaraka wa taala akaamrisha kuufunga mwezi huu na kusimama usiku kwa sala, yani kwa ibada ndani ya mwezi huu. Siyamu naharihi wa qiyamu laylihi, kufunga mchana wake na kusimama kwa ibada usiku wake. Wallahu subhanahu qad akhbara fi nafsi al-aya بأنه يريد بأمة محمد صلى الله عليه وسلم اليسر. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, na Allah aliyetakasika na kutukuka ametuelezea ndani ya aya hiyo hiyo aliyoiteremsha kutuamrisha kuifunga Ramadhani, akatubainishia kwa kuwa yeye awatakia ummatu Muhammad uwepesi, awatakia ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wepesi, wala hawatakii uzito, wala yuridu bihumul usra, wala hawatakii uzito. Fayassarahu alaihim bilijtimaa, Allah kausahilisha hunu mwezi kwa wao, kukawa na kukapatikana umoja ndani yake. Wa min ajli an yu'iddu lahu idda, wa min ajli an yu'iddu lahu udda, kwa ajili ya wao wauandalie maandalizi, wauandalie mwezi huo maandalizi. Fayati alaihim wa hum mutaahibuna lahu, waijie mwezi kama hunu hali ya kuwa wao wamejiandaa, wako tayari kuondoka na kuanza safari za kutekeleza mawajibu na amali za mwezi kama huo. Wabilijtimai yakhifu alaihim, kule kwa kuwa wao wamekusanyika kwenye jambo moja, Waislamu wote wanatekeleza ibada kama ile ya saumu, ilimekuwa ni wepesi jambo la saumu, kwa sababu kila unayemwangalia amefunga. Kwa hivyo kuna ile nguvu ya umoja, kwa kuwa watu wote wanafanya ibada ile kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo ni mmoja wa wepesi aliyoingiza Allah kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Hakuwafaradhishia watu baadhi, yani kila mtu afunge kwa wakati wake, la, bali watu wote wafunge kwa mwezi mmoja ili kupeana morali na kupeana nguvu kwenye jambo kama hilo. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi hii iliyopokewa na Bukhari na Muslim, atakayesimama au atakayefunga Ramadhani hali ya kuamini wajibu wake na kutarajia thawabu zake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi mtu kama huyo ataghufiriwa na atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na vile vile atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr hali ya kuamini mashruia ya usiku kama huo na yaliyokuja kuhusiana na usiku kama huo, na akiwa atarajia thawabu kutoka kwa Allah kwenye jambo hilo, basi ataghufiriwa na atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. وقال صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Pia hiyo imepokewa na Bukhari na Muslim. Atakayesimama kama iliyotangulia, atakayefunga Ramadhani, atakayesimama yani kufanya ibada usiku wa Ramadhani hali ya kuamini sunnia ya ibada kama hizo za usiku wa Ramadhani na mashruia zake, na akitarajia thawabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Haya yote yanampatia binadamu nguvu na wepesi wa yeye kuikabili ibada kama hini, akiwa na hamu na shauku ya kuitekeleza. Naam. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa maana imanan wa ihtisaba. Kwenye hii hadithi imekuja imewekewa sharti hilo au imewekewa sifa hiyo, si kufunga tu kuna kiasi ya mtu, yani vile mtu anavyotaka, au kusimama ibada usiku vile anavyotaka, la, iwe kwa hali hizi mbili, imanan wa ihtisaba. Maana yake nini? Asema maana yake ay tasdiqan biwa'di llahi alladhi wa'ada biannahu yujazi as-sa'imina bijaza'in 'azim, hali ya kuwa anafanya ibada kama ile, yeye anasadikisha ile ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Yani wakati anapofanya ibada kama ile, yuko kwenye hali ya kusadikisha ahadi ya Allah tabaraka wa taala, kwa yeye Allah ameahidi atawalipa wenye kufunga malipo makubwa. وقد جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، سمى شيخ رحمه الله تعالى، imekuja kwenye hadithi iliyosihi imethubutu yani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake kuwa alisema, yaqulu Allahu azza wa jal, Allah anasema, Allah mwenye izza na ukubwa anasema. Hii ni hadith qudsi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipokea hadithi hii kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Allah anasema kullu amali ibni adama lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, kila amali ya binadamu anayetekeleza ni yake yeye, yani kila jema atalipwa mara 10 yake au mara 10 mfano wake, hadi kuongezewa mara 700, mara 700 ila adhaafin kathira, na maongezo ya zaidi ya hapo mengi, illa saum, isipokuwa saum. Yani ibada zote wamebainishiwa kwa kuwa mtu yuko baina ya kulipwa ima kwa uchache zaidi atalipwa mara 10 ya ile ibada aliyoifanya, kuna watakaoongezewa zaidi ya hapo na zaidi mpaka kufikia mara 700, na kuna watakaokuwa wanaongezewa zaidi ya hapo kulingana na ile imani ya mtu na ikhlasi ya mtu. Lakini kwenye saumu Allah akaivua saumu kwenye malipo haya yaliyotangazwa, akasema illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li, hii ni saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa, nitailipa. Yani malipo yako mbele ya Allah, yeye ndo anayejua, hajamjuza yoyote, hajamjulisha yoyote malipo ya saumu, kuonesha ukubwa na utukufu wa ibada kama hii, kiasi kuwa Allah ameificha kwa kuwa ni siri yake atakayoilipa. Ibada zingine akazitangaza atazilipa vipi, lakini isipokuwa saumu akaiwekea kuwa ni siri yake. Naam. Asema yad'u, kwa nini Allah tabaraka wa taala aiweke kando hii, ni ajitengee, kwa kuwa yeye peke yake ndio anajua malipo atakayomlipa mja huyu, wingi wake na ukubwa wake anajua peke yake. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anasema yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli? Huyu binadamu ameenda kuacha chakula chake wakati anacho chakula na ana uwezo wa kula, amewacha maji, kinywaji, na amewacha shahwa yake na matamanio yake. Kama mtu ako na mke asimujie mke wake kwenye mchana wa Ramadhan. Yote haya kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala na kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa amemuadhimisha Allah tabaraka wa taala. Jumla vile vitu viko mbele yake, lakini kule kumuadhimisha Allah na kuadhimisha amri yake akaenda kuziwacha. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema hii ni somo yangu mimi, na yeye ndo anayejua malipo atakayemlipa yule mwenye kufunga. Naam. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala kwenye maneno yanayofuatia akielezea kwa kuwa hii ni saumu iko baina ya mambo mawili, baina ya Allah tabaraka wa taala upande mbili, na baina ya mja ile mwenye kufunga. Haya maneno abainisha masala kama haya, tusikilizeni kwa vizuri. Asema wa maana hadha alhadith, yani kama anasherehesha hiyo hadithi iliyotangulia upande hunu wa Allah, kwa nini asema illa sawma fa innahu li. Naam. Asema wa maana hadha alhadith, maana hadithi hii ni nini? Asema ni kuwa anna Allah subhanahu wa ta'ala yujazi al-'abda bi'amalihi ghayra as-siyam, Allah yuamlipa yule mja kwa ile amali yake anayotenda, yani amali zisizokuwa funga, zisizokuwa somo, hizo amali nyinginezo, na huamrisha ya'muru al-malaikata fayuhasibuhu, Allah huamrisha malaika wakamuhisabu yule mtu na zile amali zake katika kumlipa. Al-asharatu bi'ashri amthaliha. La, hapa ni kama kuna khata matbaiya, imeandika al-ashara lakini kwa inakusudia al-hasana, kama ilivyokuwa kwenye hadithi al-hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja Allah anaamrisha malaika walilipe mara 10 yake. Waqad yudha'ifu Allahu al-amala biakthara min dhalik, Allah huenda amali akaizidisha malipo yake zaidi ya mara 10. Wama baina ashrin ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira, baina mara 10 mpaka kufika mara 700 mpaka zaidi ya hapo. Naam, hizo ni amali nyinginezo. Amma saum, sasa saumu yani ibada nyinginezo Allah huamrisha malaika wakazihisabu, Allah akawalipa wale, yani ikawa ni malipo iliyotangazwa, malaika wanajua, na sisi tushaelezewa kwenye hadithi inavyolipwa, lakini isipokuwa saumu. Sema fa inna Allah subhanahu yu'ti fihi bighairi hisab, Allah kwenye masala ya saumu au kwenye ibada ya saumu humlipa binadamu pasina kumwekea hisabu, yani malipo yalivyokuwa mingi.
Qala Allahu ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wale wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, dhalika lianna as-sawma sir. Kwa nini Allah iweke malipo ya somo ni siri? Yeye tu ndiye anajua. Kwa nini? Asema kwa sababu lianna as-sawma sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri baina ya mja na Mola wake. Falaysa hunaka fihi riya, hakuna riya kujionyesha ndani yake, bali asema inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu min 'abdihi an idha huwa sama min ajlihi wa fi sabilihi raghbatan fi thawabihi wa khawfan min iqabihi. Allah yajua kuwa yule mja wake amefunga kwa ajili yake na kwa njia yake, kwa kutamani na kutarajia thawabu zake Allah tabaraka wa taala, na kuhofia malipo yake inapokuwa ataenda kumuasi Allah kwenye hayo. Naam. Tayib, suali asema shekhe, wa hunaka sual, niweza kuja suali wa huwa maswali yenyewe, ma maana kaunihi sirran baina al-abdi wa rabbihi, saumu kwa nini iambiwe ni siri baina ya mja na Mola wake, na watu waona kwa Ramadhani watu hufunga. Tayib, suali sema jawabu yake, maana dhalika annaka idha khalawta bima'in fatamadmadta wa bala'ta minhu shay'an fa innahu la ya'lamu dhalika illa Allah. Asema unapoketi faragha wewe na maji ukasukutua, mtu alikuwa anatawadha usukutua, lakini ukamiza tama kwenye kusukutua, hakuna mtu atajua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Fa idha hamaita nafsaka min dhalik, ukijilinda nafsi yako ukajiepusha na hilo, usifanye hayo wakati hakuna anayekutambua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wahtatta, asema ukafanya ihtiyat, yani ukachunga, bi alla yadkhula khalqaka, bi alla yadkhula halqaka minhu shay, isiingie kwenye koo yako chochote katika yale maji, ukawa una hadhari katika kutawadha na kusukutua maji yasiingie. Fahina idhin yakunu hadha as-sawm sirran bainaka wa baina rabbik, hapo ndio hii saumu huwa ni siri baina yako na baina ya Mola wako. La ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna anayejua uhakika wa somo yako isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika yajzi alayhi rabbuna aljazaa alazim, kwa hilo ndio Allah anamlipa yule mja malipo makubwa zaidi. Naam, takomea hapo insha Allah hadi halaka inayofuatia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.